Kuna watu wengi sana kilichowafanya washindwe kutimiza malengo ni kwa sababu ya kupitia kipindi kirefu cha maombolezo. Kuna kipindi kwenye maisha kinaitwa grief moment. Hiki ni kipindi ambacho mtu anakipitia baada ya kupoteza kitu, mtu au jambo fulani ambalo pengine alikuwa analihitaji sana. Kuna watu baada ya kupoteza watu wanaowapenda, aidha wamepitia kuachwa kwenye mahusiano au hata kwenye ndoa, wengine baada ya kufukuzwa kwenye kazi walizokuwa wanazifanya, wengine baada ya kupoteza mtaji wa biashara, wengine hata baada ya kupoteza fursa fulani. Ni jambo hili linaleta maumivu. Sasa watu wengi wakipitia yale maumivu yanakaa muda mrefu sana, kiwango ambacho wanashindwa kusogea hatua nyingine zaidi. Grief moment, kipindi cha huzuni, kipindi cha maombolezo, ni kipindi ambacho kila mmoja anakipitia. Yeyote yule ambaye amefika juu atakwambia kuna wakati alipitia kipindi cha namna hiyo. Tofauti iko hapa. Wanaofanikiwa wanapitia grief moment kwa muda mfupi, kisha wanaanza kuchukua hatua kuendelea wanakotaka kwenda. Lakini wanaofeli ni wale ambao baada ya kutokea jambo fulani wanalia kwa muda mrefu kabla ya kuanza kuchukua hatua. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa nikukumbushe kama unapitia kipindi cha namna hii ambacho umepitia maumivu makubwa na unayasikia ndani yako, kuna vitu unatakiwa kuvikumbuka. Jambo la kwanza ni kwamba kuna vitu ambavyo vikishatokea hauna kitu cha kufanya. There's nothing you can do about it. Ni jambo limekwisha kutokea. Wakati mwingine ni ukweli unaoumiza, lakini ni ukweli ambao lazima ukubali. Pengine kuna mtu mlikuwa mnapendana, hakutaki tena, hataki hata kukusikia, hataki hata kukuona. Upendo umekwisha na moyo wake umehama. Hata ukijaribu namna gani, haiwezekani tena. Pengine kuna mtu alikuwa unampenda sana, lakini alifariki. Ni mtu wako wa karibu unayempenda sana. Na kila mmoja angependa kutumia muda mwingi na maisha mengi zaidi na mtu wa namna hiyo. Lakini bahati mbaya amekwisha fariki. Hatuwezi kumfufua tena, hatuwezi kumrudisha tena. Ni kweli tunatakiwa tuumie, lakini yale maumivu lazima yafike mwisho kwa namna fulani. Ni kweli inawezekana kazini ulikuwa unajitoa sana. Wewe ulikuwa unaonekana unakuja wa kwanza, unaondoka wa mwisho. Ulikuwa ni tegemeo katika hiyo ofisi. Lakini jambo limetokea, umefukuzwa kazi. Ni lazima ukubali kwamba muda na majira umeisha, sasa nifungue ukurasa mwingine. Kwa kumbuka, kuna mambo katika maisha huwezi kuyabadilisha. Yamekwisha kupita, yamekwisha kutoka. Maana yake unatakiwa uwe na acceptance, ukubali kwamba yamepita na hakuna jambo naweza nikafanya. Kwa badala ya kuangalia nyuma nilikotoka, nianze kuangalia mbele ninakokwenda. Badala ya kufikiria maumivu niliyoyapata nyuma, nifikirie furaha ambayo naweza nikaipata mbele ya safari. Jambo la pili ambalo linatakiwa ulikumbuke ni kwamba unapokaa muda mrefu kwenye hali ya huzuni, kwenye hali ya manunguniko, kwenye hali ya maumivu, inakunyima kuona fursa mpya. Inakunyima pia kuona watu wapya wazuri. Kumbuka, kuna mambo yakikutokea, kuna watu waga wanasema sitamwamini mtu tena, sitaamini hiki kitu tena, sitafanya hiki kitu tena. Unavyofanya hivyo, kinachotokea ni nini? Unafunga ule uwezekano wa hata mtu mwema anapokuja kwako unashindwa kumuona. Kuna watu kwa sababu ya maumivu ya mahusiano leo, hata anakuja mtu mzuri mwenye sifa nzuri anaweza kuwasaidia, hawezi kumuona kwa sababu bado yuko katika kipindi cha maumivu. Kwa hiyo ni vizuri uvuke hiki kipindi, kwa sababu ukishakivuka utaona fursa mpya, ukishakivuka utaona pia watu wapya wazuri ambao wanakuja. Kumbuka kuna watu hapa duniani changamoto yao sio watu wa kuwapenda, changamoto yao ni wao kupendeka. Yaani ameshaumizwa na vitu fulani na watu fulani, kiwango ambacho hata mtu mwema akija au mtu mzuri akija hawezi kumuona au kumtambua kwa sababu ya kile kipindi cha maumivu makali ambayo anayapitia. Kwa kumbuka, unapoendelea katika huzuni sana, sio tu inakuathiri kwa maana ya kukosesha furaha, lakini inakuathiri kitu unachokiona. Unashindwa kuona vitu vizuri ambavyo viko mbele yako. Lakini jambo la tatu ni kwamba kinachotokea ni kwamba ukumbuka, usijilaumu kwa vitu ambavyo vimetokea. Badala yake jifunze. Watu wengi wanapopitia hii hali wanatumia muda mwingi kwenye kujilaumu. Kwa unakuta mtu anaanza kusema, unajua, ningejua labda nisingefanya kile kitu. Kwa nini nilimwamini huyu mtu? Kwa nini nilichukua ile hatua? Kwa nini nisingeachana na ile jambo? Kwa nini nisingemwacha mapema? Tunasema hiyo hatua inakuwa iko too late. Unachotakiwa kujua ni kwamba jifunze kwa yaliyopita. Auwe na hekima kwa kujilaumu kwenye maisha. Unakuwa na hekima kwa kujifunza kutokana na makosa yaliyopita katika maisha yako. Kaa chini. Wakati mwingine chukua hata daftari au karatasi yako, andika kutokana na haya maumivu niliyoyapitia, kutokana na kupoteza nilikopitia, nimejifunza nini? Yale masomo ndio unatakiwa uya-apply kwenye maisha yako, lakini pia uyatumie kuwafundisha watu wako wa karibu, ili nao pia wasijikute wameingia katika changamoto ambayo wewe pia umeweza kuipitia. Lakini jambo la nne ni kwamba ukiendelea kukaa katika muda mrefu ule wa kuhuzunika, ile grief moment, unapoteza hamasa. Maisha yanahitaji hamasa.
Yanahitaji hamasa ya kupambania malengo yako, yanahitaji hamasa ya kukimbizana na vitu unavyovitaka kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi. Inawezekana leo umeshapoteza hamasa ya ndoto yako, umepoteza hamasa ya biashara, hata hamasa ya mahusiano pia inawezekana umepoteza. Kwa nini? Kwa sababu uliruhusu kukaa katika kipindi cha kuhuzunika kwa muda mrefu. Kumbuka siku zote, hamasa ni muhimu sana, lakini huwezi ukawa na hamasa kama ni mtu ambaye unajilaumu na kunungunika. Kwa hiyo jitahidi utoke kwenye hiyo hali mapema kwa kukubaliana na ukweli ili hamasa irudi tena. Kuna watu tangu wapoteze biashara yao na mtaji uliopita hawezi tena kufanya biashara. Kuna watu ambao hawawezi kutafuta tena kazi. Kuna watu ambao tangu wafiwe na kupotelewa na au kuondokewa na watu wanaowapendwa wamepoteza kabisa faida na nguvu ya kukimbilia ndoto yao. Unachotakiwa ujue kwamba kadri unavyokaa muda mrefu ndivyo unavyopoteza hamasa. Na hamasa ni momentum, kwamba kadri unavyoipoteza itakuchukua muda mrefu zaidi kuitengeneza upya. Kwa ujitahidi, huzunika, lakini kwa muda fulani, afu baadaye uanze maisha mapya. Jambo la mwisho la tano natakiwa kulijua ni kwamba usisubiri upone kabisa kabisa ndio uanze kuendelea mbele. No, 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 no. Huwa tunasema some healing will take place in the process of your progress. Kwamba baadhi ya uponyaji wa moyo wako huwa unatokea pale unapokuwa unafanya. Yaani kwamba usije ukakaa tu ukasema mimi nimeshajichokea, nimeshahuzunika, nimeshapoteza, so nitafanya nini? Ukatulia tu. Hapana. Tunasema hivi, fanya kitu. Kuna baadhi ya uponyaji unaendelea kadri unavyofanya kitu. Kwa hiyo usiseme kwamba nimesalitiwa basi ngoja tu niachane na maisha. Nimetapeliwa ngoja tu nisusie maisha. Kadri unavyoendelea kufanya ndio uponyaji wako unakuja. Yaani uponyaji mwingine mara nyingi unatokea katika ile process ambayo unakuwa nayo. Kitu hiki cha muhimu cha kukumbuka ni hiki. Kulingana na mafundisho ya kidini tunafundishwa kwamba sorrow may endure for a night but joy comes in the morning. Kwa maana yake ni kwamba hakuna tatizo la kudumu. Ni kweli limetokea, limepita, lakini kitu cha muhimu ni wewe unafanyaje kutoka hapo ulipo kwenda kule unakotaka. Wito wangu kwako, usikae katika grief moment kwa muda mrefu, kwa sababu itaathiri maisha yako. Make proud someone whom you have lost. Kama ni baba yako, kama ni mama yako, kama ni mtoto wako, make them proud where they are right now. Wakuone jinsi unavyopambana na maisha na kwamba sio wao wamesababisha wewe ufeli katika maisha. Utawafanya huko waliko wawe na huzuni zaidi. Kama kuna watu umewapoteza, kuna watu wameondoka, close that chapter na anza maisha mapya na fanya kitu ambacho kitakufanya hata wewe mwenyewe ujivunie. Kumbuka kuna watu ambao wanatamani baada ya kukuacha, baada ya kuondoka kwenye maisha yako, wakuone una huzuni, wakuone umechakaa, wakuone umepoteza mwelekeo. Usikubali kuwapa hiyo nafasi. Fanya kitu tofauti, wagundue kwamba hata wewe katika maono na malengo yako unaweza kufanikiwa kama ulivyojipanga. See you at the top.